Anasema hivi, ukianzia chapter 1 verses 2 na kuendelea, inasema hivi: my brothers and sisters, consider yourselves fortunate when all kinds of trials come your way, for you know that when your faith succeeds in facing such trials, the result is ability to endure. Bwana asifiwe. Kwa nini Yakobo akaandika neno hilo? Alikuwa akijua ya kwamba sisi kama Wakristo ni lazima tukutane na changamoto katika Ukristo wetu. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba unapokutana na changamoto, wewe ukaweza kuvumilia, wewe ukaweza kukuwa na imani ya kwamba mimi nitashinda changamoto haya. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba ukikuwa na imani wewe utafanya nini? Utaendure. What is endurance in Kiswahili? Yeah? Utavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ama sisi ni Wakristo tumeokoka, tumepaa. Hatuko katika level ya wale wengine. Bwana asifiwe. Tunakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba, by the way, kulikuwa na wimbo zamani ambaye mimi nilikataa, ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu ni tambarare, hakuna milima mamite tulondo ni tambarare. Aha, nimeongeza Greek, si ndio? Inasema ya kwamba kwa Yesu ni nywe, hakuna milima, hakuna mabonde. Lakini ni ukweli. Bwana asifiwe. Si tunapita changamoto, kuna milima, kuna mabonde katika Ukristo wetu. Praise the name of the Lord. Na Yakobo akasema ya kwamba wewe ni lazima ukuwe na imani ya kwamba utashinda changamoto ambayo wewe unakutana nayo, kwa sababu hilo itakupea nini? Nimesema endurance. Itakupea nini? Kustahimili. So sisi kama Wakristo hatuko suppose kusema ya kwamba nimeshindwa, lakini wewe ni mshindi. Praise the name of the Lord. Hakuna changamoto ambayo itashinda Mkristo ambaye amesimama ako na imani katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hello. Tunajua neno kweli? Ni jaribu. Wapi imeandikwa ya kwamba I can do all things in he who strengthens me? Imeandikwa wapi? Aha. At least tunajua hiyo. Kuna neno inasema ya kwamba ufunze mtoto wako akiwa mdogo na hata sahau mpaka hapo. Ni wapi? Proverbs chapter. Very good. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo tunajua neno, si ndio? Kwa sababu mtoto akijaribiwa unasema kwamba Mungu uliandika, na mtoto huyu nilifunza yeye neno la Mungu, na sasa wewe Bwana chukua ushukani. Bwana asifiwe. Be specific. Be specific in the word of God. Know the word of God in and out. Tulifunzwa sana jana, wakasema kwamba Biblia iko na vitabu vingapi? Vitabu vingapi? 66. Old Testament, New Testament. To hear God speak, but God expects us to take the next step to obey God's word. Ukisikia fanya nini? Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako chukua hatua. Na ukuwe mtendaji wa neno. Sasa ukisikia chenye Mungu wetu anakuambia katika sauti yake. Na sauti ya Mungu tunakutana nayo wapi? Wewe unakutana na sauti ya Mungu wapi? Maombi. Unaongeanga na Mungu kwa maombi? Unasikia Mungu akiongea? Aha, na wapi tena? Kupitia?
Neno. Unaposoma neno, wapendwa, tunaambiwa ya kwamba lazima ukuwe na macho ya ndani. Ukuwe na macho ya ndani. Na ukuwe na hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo itakusaidia wewe ukaweza kutafakari na kufanya nini? Na kutenda jinsi hilo neno linasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunaambiwa ya kwamba James anasema ya kwamba the person who hears God's word but doesn't put into practice, that person deceives himself or herself. Kwamba wewe unaposikia neno la Mungu lakini uweki katika matendo, unajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. For example, tumekuja camp katika eneo hili ya Lokichar. Wewe umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Wengine wamekuja tua aone vile milima na mabonde iko, aone vile watu wa huku wana survive bila nyasi, bila matunda, bila chochote, lakini bado wako wanaishi. Sasa unataka kuona hao watu wanatoboanga aje hii maisha? What is the purpose of a mirror? Sasa zile unaangalia katika mirror unataka kuona kama uko sawa ndio utoke, si ndio? So that is the purpose ya mirror. So pia na sisi mirror yetu ni neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika hilo neno inatakikana wewe uone mimi nimeenda sambamba na neno la Mungu ama nimeenda kinyume. Je, ninatenda kulingana jinsi Mungu anasema ama hapana? Na neno la Mungu pia inatuonya, inaturekebisha, inatubariki, inatuinua. Bwana asifiwe. That's the purpose of a mirror. And that is the purpose of the word of God kwa sisi kama Wakristo. Praise the name of the Lord. So pia neno la Mungu ni mirror. So every day. Si lazima ujione every day. So pia neno la Mungu ni lazima usome kila siku. Wangapi wanasoma neno la Mungu every day? Na usiseme uongo kwa sababu ukiinua mkono unaambia Mungu. You see? How many people of us ambaye tuko hapa siku ya leo? We are almost 2000, si ndio? Ama 1500 and above. Na imagine countable hands ndio wanajiangalia katika mirror kila siku. Kwa sababu neno la Mungu ni mirror yetu. Hiyo inatuonyesha nini? Tuko sawa kama wana reformer? Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa?
Hatuko sawa.
He Bwana. Ndio hizi changamoto inatumaliza.
Kweli.
Ni watu wa neno lakini neno hakuna. Si sisi reformers ni watu wa neno. Na imagine neno hakuna ndani yetu. Are we really doing the right thing? Yakobo anaongea kuhusu poverty and riches. Umaskini na utajiri. Kwa nini akaongelea maneno hayo? Kwa sababu Yakobo alikuwa akijua ya kwamba sisi tuna face challenges kupitia hizo mambo ngapi? Mbili. Ukiwa maskini nini inafanyika? Halo? Ukiwa maskini unakutana na nini? Magonjwa. Shida mingi kama gani? Ehe. Alafu unapokutana na hizo shida itakupeleka wapi? Itakutempt imani yako. Kwa sababu ukikutana na changamoto kama hiyo, watu wengi umekuona ya kwamba nimegonjeka, hii ugonjwa imekuwa yangu. Si wengi wanasema ugonjwa ni yangu. Kuna ugonjwa ya mtu. Sasa unaposema ugonjwa ni yangu, shetani anapata nafasi ya kutumia neno hilo ili akaweza kukuangamiza wewe.
Na shetani anapoingia ndani yako, anakupa nafasi ili kutafuta njia zingine za kuweza kupona. Si ndio? Si ndio? Bwana asifiwe. Mwingine anasema katika shamba yangu sivuni. Katika nyumba yangu hakuna mtoto amefaulu. Shetani amefanya nini? Amenimaliza. Kwa sababu ya poverty, sisi tunakutana na changamoto ya imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunapata Wakristo hawana msimamo. Wanakimbia hapa na pale wakitafuta mahali ambapo wao wataokolewa. Hello? That's why tuko na Shakahola. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wewe unatafuta amani. Lakini amani yetu kama Wakristo inakutana wapi? Tunakutana nayo wapi wapendwa? Bwana asifiwe. Tunakutana nayo wapi? Kwa Yesu. Kanisani. Kwa maombi. Kwa matendo. Bwana asifiwe. Amani yetu iko kwa Yesu Kristo. Na amani yako wewe kama mreformer iko katika Reformed Church of East Africa, sio kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha kutapatapa kama Mkristo na kutafuta amani kwingine. Hapa unakutana na amani yako kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Na lingine ni kwamba theme nyingine ambayo iko katika Yakobo ni kwamba testing and temptations. Testing and temptations. Kujaribiwa na nini? Kujaribiwa na majaribu. Testing and temptations.
Kwa wakati huu kuna viongozi wao hapa. Tuta just mention ya kwamba wale watu ambao unaona hapa mbele ni watumishi, hawa ni pastors ambao wako hapa mbele, na wengine hapa tuna viongozi wa kina mama na kutoka sehemu mbalimbali. Kuna women chair ya Lokichar. Kwa hivyo karibu seme machache, kisha alafu tutampa national chair.
Bwana asifiwe.
Sema kwa nini mko hapa?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama muko na furaha? Asante. Mimi nafurahi sana. Kwa majina naitwa Jane Sale. I am the Lokichar chair ambayo tunasema Lokichar Presbytery, it is a new presbytery, lakini kitambo tulikuwa tunasema Northern Presbytery. So sisi tulichaguliwa wakati ilikuwa inaitwa Northern Presbytery. Na kwa hivyo tunafurahi kwa sababu tumezaliwa wapya. Bwana asifiwe sana. Wakati corona ilitukatisha mambo mazuri ya wamama. Lakini leo nataka kuwapatia motisha ya kuwa hii ni safari kama wale wakati wa Israeli walikuwa wanatoka nchi ya Misri. Wakielekea, kulikuwa na majanga mingi katika safari yao. Na hapa leo ndio umekutana na majanga kama hayo. Lakini wale waliendelea kutii walifika katika nchi ambayo Mungu aliwabariki. Bwana asifiwe sana. Unajua hata siku ya leo Mungu atakubariki wewe mwenye umefika katika janga hili. Bwana asifiwe sana. Kando na yote ambayo umekutana, sitahesabu, lakini nimesikia. Lakini Mungu mkuu amesikia zaidi ya sisi kusikia. Bwana asifiwe sana. Usitoke hapa kama unalalamika. Toka hapa ya kuwa nimefika ile safari Waisraeli walianza, na mimi pia nitabarikiwa jinsi nimefika Turkana. Bwana asifiwe sana. Sio mnaona tunang'ara? Kuna mng'aro hapa na ni Mungu anafanya hiyo kazi. Si mjipigie makofi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio sababu sisi tumekuwa kama ile fence, hatujaingia hapa. Hamjaona hata national chair ameingia hapa. Tumekuwa tukikinga mambo pale tukiambia Mungu usifanye hawa mama walalamike. Wacha wafanye wasikie neno, waende na baraka. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio baraka tunasema Mungu aendelee kwa Na mtoke hapa mkisema kweli watu wametunzwa na Mungu kule Turkana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu wewe utabarikiwa uliofika hapa, hautaenda vile ulivyo. Na kama unahesabu ile machungu umeona, hapana, hujakuja kumtumikia Mungu. Kuja kumtumikia Mungu, share the word of God the way God has brought you that far. Bwana asifiwe sana. Na mimi najua utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Si tunawaombea na nyinyi na mtuombee kama viongozi. Bwana asifiwe.
Ni Violet Juma, nikiwa kiongozi ya kina mama Women League East Africa. Kwa mama yangu nataka kuwashukuru kwa kuja kwenu. Nataka niseme asante jinsi mmeweza kujinyima mkafika mahali hapa. Ninasema karibuni. MCA wetu karibu sana. Wamama hawa jinsi moderator amesema wametoka Kenya mzima. Wako mahali hapa wakaweze kupeana hitaji yao kwa Kristo.
So tumebarikiwa na idadi hasa mwaka huu kwa sababu kina mama walikuwa wamemiss mkutano baada ya hiyo miaka mitatu. Tuko na zaidi ya wamama 1200 na tunasikia kufurahi.
Kule bungeni mimi ndio kiongozi ya walio wachache ama kiongozi wa shughuli ya mipango ya serikali yetu ya kaunti katika bunge ambaye inasimamiwa na Gavana Jeremiah Ekamais Lomorukai. Nataka kusema hivi kwa niaba ya uongozi wetu wa bunge, kwa niaba ya gavana wetu, kwa niaba ya viongozi wote wa kaunti ya Turkana, nataka kusema nimewakaribisha hapa Lokichar, mjisikie huru na muendelee kufanya shughuli zenu ya kumtukuza Mungu na kumrudishia Mungu sifa na shukrani. Mimi nimewakaribisha kabisa, nimewakaribisha.
Reconciliation, napeana tu definition moja. It is action of making one view compatible with another. Action of making one's view compatible with another. Na hapa nitaomba tu, labda hatutakubaliana sana, lakini mtaniruhusu niseme kulingana ninaelewa. Yaani ni matendo. Matendo, it is action that makes one view compatible with another. Matendo ambaye yanatupatia nafasi sisi tuweze kukubaliana na wenzetu. Nimekuwa nikizungumza na watu wachache nikiwaambia, unajua changamoto ya camp ni kwamba mara nyingi wewe ndio mdosi kwako. Wewe ndio unaamua sufuria ya ugali yenye unapika, unga ya ugali yenye unatumia kiasi, na sahani ambayo utatumia kulisha jamii. Ukikuja kwa camp unasaidiwa. Sasa unakasirika kulingana na ugali yenye unapewa, kumbe unalinganisha na chakula yenye kwa store kwako. Nimekuja kuambia kwamba uwiano, oh haleluya, uwiano, when there is compatibility, yeah? Uwiano ni wakati sisi wenyewe kwa wenyewe, when we are compatible with one another, the view of compatibility, yeah?
We view one another. Uwiano ni wakati watu wawili ama watu watatu wanakubaliana licha ya kwamba mazingira hayaruhusu. Kai, mtanisaidia, ni mazingira ama ni mazingara? The environment inaitwa nini? Mazingira. Oh, kuna watu ni kama mimi, Kiswahili kwa darasa hawakutofautisha. Ni mazingira ama ni mazingara? Asanteni sana, mkubaliane na mimi hiyo confusion. Sikuwahi shika hiyo vitu. Kwa hivyo when the environment is not compatible, we ought to find a reason to exist. Am I talking to somebody here? Bwana Yesu asifiwe. That reconciliation is when two people or group find an agreement despite the fact that even the environment does not coexist. I want to talk about a few types of peace. Spiritual peace. Wakati tunaongea kuhusu aina ya amani, kuna amani ya kiroho, spiritual peace, amani ya kiroho. Hii ni amani ambaye tuko nayo kati ya sisi na Mungu. Oh, Bwana asifiwe. Aina ya pili ya amani inaitwa emotional peace. Amani ambaye tuko naye sisi, mimi na mimi. Emotional peace ni amani ambaye mimi niko naye ndani na mimi. Ni amani yangu mwenyewe. Emotional peace is peace with oneself. Haya, munisalamie. Hallelujah. I want to ask a question. Are you yourself? Or you are with somebody else? You are yourself. Now, emotional peace is when you are in peace with yourself. Hata kama mambo haiendi, lakini ndani yako unapata nini? Amani. Alafu wimbo inatoka, nionapo amani ama shwari, ama hapo kwa mambo yote umeni, lakini ndani yangu ni salama rohoni. Usalama wapi hapo? Ni salama. Wachia hapo. Emotional peace is peace with self. Alafu ya tatu ni relation peace. Relation ni amani ya kuhusiana. Peace with others. Alafu ile wimbo yangu sasa inakuja hapo. Relation peace, amani na watu wengine. Wacha mambo ya inga wa shetani. Mahali mambo yote huwa inaharibika kwa dunia ni wapi? Uhusiano wa mtu na mwenzake, si ni kweli? Haleluya. Mahali mambo yote huwa yanaharibika ni uhusiano ya mtu na mtu mwingine. Kuna watu wamekosana na kuna watu hata wamemagnify mother in law versus father, versus daughter in law. Vita yenye haishi. Hata tukiita hapa mkubwa wa UN Peace Convoy Conference dunia mzima, vita ya mother in law na daughter in law, vita ya daughter in law versus daughters in law ni vita kubwa, relation. Alafu unajua Jumapili tunaenda kanisani na tukifika kwa stanza ya pili, ingawa shetani mimi moyo kwani. Aya, ngoja kidogo. Wakati uhusiano wako na mother in law, daughter in law, brother in law ni mbaya, shetani ni nani kwa wimbo? Halo? Unajua saa ingine tunaweza fika mbinguni tukauliza kuhusu manyimbo tulizokuwa tunaimba in relation to our relationship. My friend, ingawa shetani walikunyima shamba ulime, Kuna kesi kotini, nitajipa moyo kwani hata maana mimi ni mjane tu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Halo, ngoja kidogo.
Leo ni siku ya kutubu. Kama hatuna uhusiano mbinguni, tunaonea viusasa. Kama hatuna mbinguni gari, kama hatuna uhusiano mzuri, gari ambaye tunapanda dereva si Yesu. Confirm, confirm sahi, confirm sahi. Itakuwa ni hasara utoke Nairobi, itakuwa ni hasara utoke Bungoma, itakuwa ni hasara umewacha malazi yako, lakini ukuje kwenye kongamano na urudi jinsi ulivyo. Nataka nikuambie katika safari yako ya imani, hebu confirm dereva ni nani? Confirm dereva ni nani? Unaweza kuwa unasema tunaenda mbinguni na gari inaenda pande ile na kiti chako kinaangalia nyuma. Wewe hujui dereva ni nani? Nataka nikuambie, look at yourself, confirm the driver. Nataka nione watu katika Biblia ambaye Mungu aliwatumia kuwa agents of peace and reconciliation. Na nitazungumzia tu watu watatu. Watu watatu. Mtu wa kwanza, mtu aende na mimi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 25. First Samuel chapter 25 verses 9 to 39. Na nataka nikupe dakika moja. Samueli wa kwanza mlango wa 25, haya yake ni mlango wa 5 hadi 39. Nakupea dakika moja. Mimi ni mwalimu na napenda watu ambao wanaitwa cooperative students. Ukiona mwenzako amelala uniambie. I am a very good teacher who punishes students. And I will not do it myself, the Holy Spirit will do it. Kwa hivyo soma Biblia, First Samuel chapter 5, chapter 25, I mean. Chapter 25. What did I say? First Samuel chapter 29, verses 9 to 30, 39. Read it. Read it. First Samuel chapter 25, verse 9 following. Soma tu. Read it in silence yourself. If you don't have a Bible, you come, I give you a punishment. Just take a moment and read that story. Take a moment and read that story. First Samuel 25, 9 to 39. Ya kwamba tunaambiwa kuhusu mama mmoja ambaye jina lake anaitwa nani hapo? Asante sana. Na huyu Abigaili tunaambiwa ya kwamba baada ya nabii Samueli kufa, Daudi akahama kutoka mji ule mkuu akaenda mji ambao unaitwa Farani. Na kule Farani kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Nabali, si ni kweli? Huyu mtu alikuwa anaishi mji gani? Mji wa Moab. Na haleluya. Jambo la mwisho nilisema nataka kuzungumzia hatua za amani na uwiano. Tukiangalia mifano hiyo mitatu, hatua ya kwanza ni nini nitafanya kama mama? That's what I want to put into practice. Hallelujah. Yes, the steps of peace and reconciliation. The first step is acknowledge. Acknowledge your biases and differences. Acknowledge. Tambua. I'm finishing up. Acknowledge. Acknowledge your biases. Ni sehemu gani kuna bias? Kuna mtu tu hapo hapa anasema kila siku tu watoto wangu wanaonewa. Kila siku tu watoto wangu wanaonewa. Kila siku tu jamii yangu inaonewa. Kila siku tu ni tabaka yetu inafanya nini? Inaonewa. But first acknowledge. Acknowledge, tambua. Where is the biasness and the differences? Eh? Where is the biasness and the differences? And then do self-assessment. Look at the biases and the differences in your of opinions. Acknowledge ya kwamba kuna upendeleo na kuna utofauti katika opinions. Eh? Alafu ufanye nini? Ufanye ile kitu kama Shifra na Pua. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye ile kitu kama Shifra na nane na Pua. Kitu moja ambaye Shifra na Pua walifanya, walikuwa waaminifu. They became faithful. In the name of Jesus. Hallelujah. Yes, acknowledge.
Ya kwamba in peace and reconciliation, faithfulness is required. Do not be biased. Eh? Usikuwe kusema unajua mimi ile wasimu mzee yangu hapo naye ni nusu yangu, sasa ni mara ngapi? Mara saba hii. Ambia mwenzako tambua. Mwambie vizuri, mwambie tambua. Uaminifu unastahili katika jina la Yesu. Hallelujah. Unastahili watu waaminifu. Acknowledge that there is biasness and there are some difference in opinions. But we need somebody like Shiphrah. We need somebody like Puah, who stood and saved a generation from genocide. Am I speaking to somebody here? They stood and saved a generation from genocide because of their faithfulness. Hallelujah. The second step, after acknowledging, adjust. Adjust. Kwa Kiswahili adjust ni kufanya nini? Walimu wa Kiswahili wenye wako hapa, hata kama umeretire unisaidie. Eh? Kulegeza, si ndio? I give you an example. I give you an example of Abigail. Abigail alipogundua jamaa yake ni kichwa hivi, akaona tukienda na formula hii jamaa, damu itamwagika wapi? Hapa. Akaadjust. Akaenda nyuma ya hema akasema, chinjeni kondoo ngapi? Na mpike iive, na mpike ili iive. Eh? Akafanya kile, akajiadjust. Akaepa, akatuma wajakazi in 10 inakuja, alafu akaambia mzee, niko na surprise kidogo, wacha niende hivi hivi kidogo, ninafanya nini? Ninarudi. Adjust. Akaadjust. Na baada ya kuadjust akakimbia akaambia mfalme Daudi, akaambia Daudi alikuwa hajakuwa mfalme siku hiyo, naomba msamaha. Hata wewe unajua mzee yangu ni kama jina yake Nabali, pumbavu, lakini nakuomba usimwage damu, usimwage damu. Na akasema si ilikuwa ni chakula tu, fanyeni nini? Kuleni divai, nimewaambia takriban lita 200, unga hizo zote na nyama ya kukula. Daudi alipoona hiyo akasema, enda, maneno yako yamefanya nini? Imeisha. Amani na uwiano inataka watu ambao ni flexible. Ili uweze kukomboa kizazi chako, you have to adjust. Ambia mwenzako adjust. Wacha kuwa kama pila ya stima. Hello? Adjust. Angalia vitu kwa umbali na roho ya umbali ya imani. Angalia tukienda hivi, baada ya mwaka 5 tutakuwa wapi? Baada ya mwaka 10 tutakuwa wapi? Baada ya miaka 20 tutakuwa wapi? Hata fanya adjustment for the sake of the time that you will not be there. Am I talking to somebody here? Do something for your generation. Stand firm, adjust and save your children. In the name of Jesus. Hallelujah.
Na akaenda na wazazi wake hekaluni. Na walipoenda hekaluni, kwa sababu Yesu alikuwa akipenda kusikia neno na watu wakaanza kuuliza maswali, akabaki huko bila wazazi kujua. Na waliposafiri wakaenda, kufika njiani, sasa wazazi wanaassume Yesu wako mbele na wengine ama ako nyuma anakuja na watu wengine. My friend, walipouliza hakuna mtu anajua Yesu penye ako. Wakaanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kama hawa. Tunadhania tunatembea na Yesu na kumbe tuliwacha Yesu zamani. Na sisi tunafanya vituko yetu kama Wakristo. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako kama bado anajua kama bado Yesu wako ama alimwacha kitambo sana. Uliwacha Yesu lini? If you abide in my word, you are my disciple indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Na tukijua neno hilo, neno litatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Do you know the truth of the Lord? Do you really know as a Christian? Je, wewe kweli unajua?
Kwa sababu kama unajua itakuweka huru na huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunapotenda dhambi, we are acting contrary to what the Lord wants us to be. Romans 7. The true person who is born again wants to do the will of God. Romans 8 verse 4. Genuine Christians care about and have a desire for things of God. Je, wewe unatamani mambo ya Mungu? Genuine Christians wanasema kwamba wanatamani mambo yaliyo ya mbinguni. Je, wewe unatamani? Now by this we know that we know him, if we keep his commandments. He who says, I know him, and does not keep his commandments is a liar, and the truth is not in him or her. 1 John 2:3-4. 1 John 2:3-4. So if you know these things, you are blessed. Na ukiangalia katika John 13 verse 17, nakwambia kwamba ukijua wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, if we act out of habit and thoughtlessly go through the motions, we are plot people of conviction. The word is part of and parcel of our worldview and the value upon which we act every day. This is how God characterizes us. Kwamba yale mambo ambayo sisi tunatenda, Mungu ana characterize. Anatuweka katika hiyo category. Kiwango. Anatuweka katika kiwango hiyo. So tabia yako inakuweka katika kiwango ambaye Mungu anakuangalia wewe. Sasa tazama maisha yako na uangalie, je, tabia yangu iko namna gani? Na kumbe Mungu ananiweka katika kiwango hiyo.
Pia shairi lenye mada miaka 120 lililotungwa na Ngima Kalolo. Makinikeni. Kanisa langu Mufti, mfano wa kupigiwa sifa sufufu za dhati. Kwa kweli mashuhudiwa kamwe, bila ati ati, Mola anainuliwa. Kanisa langu Mufti halina kifani kwa miaka 120.
Roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njani pia raha tukichoka. Roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njani pia raha tukichoka. Raha utakaponiita kuja kwako Bwana, uko kwako sitaacha kukusifu kweli, kukusifu kweli, kukusifu kweli.
Kambi yetu ya mwisho tulikuwa Kuinet Soy Presbytery 2019. So tumekaa miaka mitatu bila kukuwa na kongamano la kina mama. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya uwezo ambaye alitupa tukaweza kukuwa na mkutano baada ya miaka mitatu. So Mungu alituwezesha tukaweza kuwa na idadi waliofika katika registration office ambao walijiregister ni wamama 1,100, lakini kwa idadi tuko karibu wamama 2,000, tuko karibu 2,000. So tunashukuru Mungu kwa sababu tulipokea idadi kubwa, hatujawahi kupokea idadi kama hiyo. So
Atakuwa na amani, na tukiwa na amani kama kanisa, jamhuri yetu ya Kenya itakuwa na amani. Kwa hivyo yafuatayo: amani ya kimawazo, amani ya kimwili, amani ya familia, amani kazini, amani shambani, amani kwenye kazi zote ambaye itahusisha mimi kama mama kufungua mikono yangu na kufanya, na matokeo yake yawe bora, kwa sababu matamshi ni yake Mwenyezi Mungu. Kwamba nawatakia kila laheri katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Launch theme yetu ya 2024, na wewe ujiandae kuchukua nafasi ya kununua kitabu ambaye wachungaji wamejiandaa kutengeneza, na hii ni theme ambayo itapatikana katika makanisa zote.
Najua alisimama kununua makaa. Na makaa angenunulia huko ingekuwa mzuri.